ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye anastahiki kuabudiwa na viumbe wote. Tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya matendo yetu na nafsi zetu. Aliongozwa naye hakuna kumpotosha, na yeyote ambaye alikiuka kunako sheria yake Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Muislamu kama Muislamu anatakiwa aishi akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, yeye na alize na swabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Kama kawaida yetu tutoe nasaha, na nasaha zetu zitakuwa za aina mbili. Moja ni kwenye sala kama kawaida, na nyingine ni nasaha fupi sana. Tumefunzwa na mashehe zetu kwamba al-Islam ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu kila siku unakuaga juu. Uislamu kila siku unakuaga juu na hauparamiwi na dini nyingine. Na ndio maana kwenye hadithi tunasema wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiigizo bora, mwenendo bora ni mwenendo wa nani? Wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukija na njia nyingine yoyote ambayo haimo ndani ya dini, hata kama kwenye macho yako utaiona ni nzuri, mardudun alaik, hiyo nakurejelea. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Kwa hiyo Uislamu kila siku uko juu na huparamiwi. Akhlaqul mu'min alhaqiqi, nasaha yangu ya kwanza, bila kuisahau nafsi yangu. Muislamu muaminifu wa uhakika anatakiwa awe na tabia sita. Kama haujawa nazo bado haujawa sawa. Wewe ni Muislamu lakini bado haujawa mu'min. Na ichunguze nafsi yako na ujifanyie control mwenyewe kabla haijafikia siku ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza, athiqatu binasrillah. Muislamu mwaminifu wa sawasawa unapaswa kuwa na thika na uhakika kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote itafika. Hata ukiona una mitihani ya aje, hata kama haujaona njia sahihi ya kuitatua, lakini ndani ya nafsi yako na imani yako na akili yako itakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa mitihani hiyo. Innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Itakidi hivyo kwamba nusra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iko tu, na hata ukaiona dini inadhalilishwa, na hata ukaona Waislamu wanaonewa eneo lolote, usikati tamaa, jua tu nusra ya Mungu itakuja. Waliadhibiwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi zamani al-Makki, kwenye zama za Maka, na hasatan kwenye miaka ile 7 8 ya mwanzo ya utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliteseka sana mpaka walikuwa wanalia kila wakimwona mtume anamwambia, mata nasrullah ya Rasulullah, mata nasrullah, lini nusra yake Mungu itatufikia? Allah alijibu, ala inna nasrallahi qarib. Ala adatu tanbih, Mungu anawazindua, anaambia msikati tamaa, hakika nusra ya Mungu iko karibu. Hii wallah, na ilishuka na sunna ya Allah Kila wakati Mwenyezi Mungu analeta faraja kwa waja, kila wakati Mungu analeta faraja kwa waja, wale wenye akili na busara huwa wanadiriki kwamba ndio wakati munasib ni tafriji, kwamba huyu wakati ambao faraja imepatikana ndio wakati ambao unanasibiana. Ndivyo unaweza ukawa na matatizo ukalia, ukafunga saumu nyingi, ukasali sala nyingi za usiku, na unamuomba Mungu, Mungu na mimi niondolee matatizo, lakini hayaondoki, hayaondoki. Unazifanya sababu zote, lakini matatizo hayaondoki. Pengine wiki inakatika, pengine mwezi unakatika, pengine mwaka unakatika. Imani yako inashuka, imani yako inapanda. Wakati mwingine tena ukisikia mawaidha, ukisikia unarudia. Wakati Allah atakuja kukuletea nusra, wewe mwenyewe unakuwa ni shahidi, unasema wallahi ni kweli Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na juu ya kila kitu ni muweza. Laiti kama haya aliyonipa nayo hivi angeanipa wakati ule nilipokuwa nalia na saumu nyingi, labda pengine ningekufuru. Nadhani hizi hali watu wazima wengi wamezidiriki, wanazielewa. Mtu anapigwa na krizi, maisha magumu, pengine nyumba ya kupanga, pesa ya kulipa nyumba hana, mwenye nyumba anamsumbua, pengine analia, Mungu nijalie na mimi nipate kibanda changu, lakini miaka inakatika, hapati kibanda. Yeye ni kufukuzwa huku anahamia huku, ni kufukuzwa huku anahamia huku. Anakuja wakati mwingine kukipata kibanda alishaga kata tamaa, lakini akipata sehemu yake na iwe wapi? Maana Waswahili wanasema kwako hapawagi mbali. Akijaliwa na Allah, akipewa ndo anadiriki, anasema Mwenyezi Mungu muwezo wa kila jambo, labda angenipa ule wakati ningekuwa na kiburi, lakini Allah amenipa katika wakati ambao ni munasib. Huu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dini yetu ikatufunza, zingatia Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapomuomba hatupi kile ambacho tunachotaka, lakini anatujibu na kutupa kile ambacho yeye anajua kwamba kina faida na sisi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza ukakazania jambo unalolipenda kumbe ni shari kwako. Kwa nini? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu ndio anajua, nyinyi hamjui. Ndio maana unapokuwa unaomba unafanya sababu zote, lakini hautoboi kama wanavyosema vijana. Wewe rudisha tu akili yako kwamba Mungu anajua, mimi sijui, usiwazi vingine. Athikatu binasrillah, kama mwaminifu amini tu kwamba nusra ya Mungu itakuja, na uonewe na watu wote. Wallahi, kuwa na hicho, ukiwa na Allah hata kama uko dhaifu utashinda, na ukikosa kuwa na Allah hata kama uko na nguvu utashindwa, kwa sababu Allah ndio Alqawi Aljabbar, Allah ndio mwenye nguvu na ndio asiyoshinda. Kwa hiyo unatakiwa ujenge uhusiano mzuri na Mola wako, na hasa fi wakti rakhaik, katika wakati ule ambao uko kwenye raha, hauna maradhi, hauna usalama mdogo, pengine riziki ipo. Sawa jamani, mkumbuke sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe utakapoanguka wakati wa matatizo na magonjwa na krizi, usalama hakuna, hali ngumu, ukimlilia Allah naye atakukumbuka. Na hiyo ni usia alituhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, taarafu ala Allah fi rakhaihi ya'rifuka fi shidda. Amesema hivyo Mtume, mkumbukeni Mola wenu sana wakati mko kwenye raha, na yeye atakukumbukeni pindi mtakapokuwa katika shida. Ili tia mwakili yako afika lishahada ya Umar. Muislamu kama Muislamu unatakiwa uishi wakati wowote huo unajiandaa ndani nafsi yako kufa shahidi. Ikitokea Mungu akakuwa na malaria na machinya, basi qadarullahi wa mashaa faal, lakini jiandae muda wote ufe shahidi. Na tunaposema shahada, usipeleke akili yako mbali, hatujamaanisha mpaka jihadi, la. Kuna vifo ambavyo Mungu akiwapenda waja wake anawatunuku navyo na wanakufa ni mashahidi. Hadithi ziko nyingi. Kwa hiyo Mungu akikupa kimoja mwa hivyo, wewe shahidi, unaenda zako vizuri, kwa sababu Ashuhada inda Allah, wale mashahidi siku ya Kiyama watakuwa na malipo makubwa ambayo hakuna wengine watakaofikiria malipo kama yale. Kisha la tatu, al-intisar. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku ni mshindi. Usijivune hata ukiona umeshinda. Na ukitaka ulielewe haya, nenda kasome historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam wakati anauteka mji wa Makkah al-Mukarrama, wanasema maswahaba, baada ya kuwa jeshi lake mtume ameligawa vifungo vine, anaingia na wanajeshi 10,000 anauteka mji wa Maka biduni mukawama, bila kupigana. Kisha mtume anaingia yuko juu ya ngamia yake, bi abi wa ummi. Wanasema walimuona mtume anaingia, ili hali kwa namna alivyokuwa anajishusha wakati ndio kashinda vita, kama vile utasema kichwa chake kinataka kugusi mgongo wa ngamia. Yani amekaa ameinama mzee, ngamia iko inaingia mpaka kwenye Masjid al-Haram. Sisi wa leo kila mtu imani yake anaijua. Mtume anauteka mji wa Maka baada ya kuwa amefukuzwa ndani ya mji ule miaka 8, yuko nje ya mji ambao aliozaliwa yemo. Na kimaumbile kila binadamu anapendaga kwao, kila binadamu na uzaliwe kule kumlima kwenye hakuna hata kinga, lakini maadama ni kwenu utapapenda tu. Na ndio maana imepokelewa kwamba mtume wetu Muhammad alipokuwa anatoka katika pango wakati ule anakimbia yeye na Abubakar, alisimama akatizama mji wa Maka, kisha akasema maneno yafuatayo, akasema: wallahi ya Makka, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wewe Makka, innaki ahabbu albiqa'i ilayya, hakika wewe Makka ni sehemu ambayo mimi Muhammad naipenda sana kuliko zingine. Laula qaumi akhrajuni minki, laiti singekuwa ndugu zangu wamenifukuza nitoke katika wewe Makka, ma kharajtu minki abada, kamwe nisingetokaga mimi Makka. Na ndiyo maana mtume alipofika Madina, kwa sababu anajua ni kiasi gani anaipenda Maka aliyozaliwa, akaiomba dua siku amefika Madina, na Allah akaipokea. Mtume akaomba dua akasema, Allahumma habib ilaina almadina kama ahbabta ilaina Makka au ashad. Ewe Mola wetu, tunakuomba tujalie tuipende Madina sana kama tulivyokuwa tunaipenda Maka, au tuipende Madina zaidi ya Maka. Na Allah akaipokea hii dua. Mtume na maswahaba wake Muhajirun waliohama kutoka Maka wakakimbilia Madina, wakaipenda Madina sana, na ndiyo maana hata baada ya mwaka wa 8 wameiteka Makkah al-Mukarrama na imekuwa ni nchi ya Kiislamu. Hawakutaka kubakia tena Maka kwa sababu wanaipenda Madina, wakarejea kuishi Madina, na ndio maana kama wote au wengi miongoni mwao walifia Madinatul Munawwara. Ndugu zangu Waislamu, nusra ya Allah inapokuja usileti kibri. Sasa mtume anaiteka Maka baada ya miaka 8, anaingia kama amiri jeshi mkuu, lakini pamoja na hivyo hajinyanyui, anajishusha kwa sababu anajua ni abdu min ibadillah, ni mja katika waja wake Allah. Sisi wa leo wamekufurusha pengine kwako, tunaona hata kwenye kesi hizi za mashamba na maparseli, mtu akishinda tu kesi wakati anakuja kukabidhiwa, subhanallah, utasema naye amekuwa ni kamungu mtu, yani anavimba kabisa, anakuambia wenzake, si niwaambia mimi ni mwanaume, wengine asubutu. Lakini dini inatuambia hapana, ukiona umeshinda mshukuru nani? Allah. We ni dhaifu tu, we ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, Mungu anasema hivyo, mwanadamu ameumbwa kwa umbile la udhaifu. Intisar, ushindi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La nne, an-nusra, na tuamini ya kwamba kama tulivyosema, unapokuwa unaishi unatakiwa ujiandae kufa shahidi, na ndogi si ujiandae kwamba kuna nyakati Mungu atakuokoa. Ndugu zangu Waislamu, maisha tunaishi, hakuna mtu anakosa adui. Inawezekana tu hujamjua adui yako ni nani, lakini wallahi nakuwapieni, hakuna binadamu anayekosa Adui hakuna. Yalimtokea mtume wetu Muhammad, Mungu kamsifu, anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad tabia yako ni nzuri sana, imevuka mipaka. Lakini pamoja na hivyo alikuwa na maadui. Itakuwa wewe na mimi na maadui zako hawafurahi kamwe kukuona bado umekaza, bado uko wima, bado unafanikisha, hawafurahi. Usijipangi kujipambania, hapana, sababu wewe ni dhaifu, lakini jipange kuzidi kumuomba Allah akupambanie, kwa sababu akikupambania Allah atakunusuru hata katika njia ambazo wewe hujui. Anusra min Allah. Kisha la tano katika sifa ya mwaminifu, ashajaa. Muislamu hautakiwi uwe muoga. Muislamu hautakiwi uwe muoga. Waislamu wengi ni waoga, fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hiyo. Wallahi ni waoga, ni waoga, ni waoga. Nadhani niliwahi kuambia tokeo liliwahi kutokea miaka ya nyuma, Kanyosha kule, tuko kwenye darsa kama hivi, baina al-maghrib wal isha, mvua iko inanyesha, upepo ukaja mkali, matokeo plafond hizo zikawa kama vile zinadondoka hafla kwa sauti. Wallahi wa billahi, nakumbuka tokeo hilo, nilijikuta nimebaki mimi mtoa mawaidha kama sikusahau, na kijana mdogo alikuwa karibu yangu, wengine wote walibana breki, wako nje ya msikiti. Wallahi nakuapia, sijui kama kuna watu wako hapo walikuwaga siku hii na likuwa pale nadhani kijana wangu anakumbuka alikuwa Umar, walikimbia. Alafu masikitiko, nilikuwa niko nasomesha kitabu Al-Fiqhu fi Sahihi al-Bukhari, tumefikia kwenye maudhui inazungumzia jihadi, tuna muda tunaiongelea, msikiti umejaa, alafu Mungu akatupa huyo mtihani, kama sio upepo ni zigzag ilipita. Sheikh, walikimbia nje wote, nikajikuta nimebaki bila kijana mmoja. Wallahi nikikumbuka hiyo siku nililia kama mtoto mdogo. Nadhani kijana nakumbuka. Niambia ndugu zangu, tuko msikitini kwa Mungu, wa anna almasajida, alafu tunakimbilia wapi? Ni kabisa hii jihadi tunasoma ina faida gani? Kama tu zigzala watu mbio kwenye silaha wataenda. Jamani, tuwe tu mashahidi. Nikamwambia tuombe tu dua, tusali tuende. Kila mtu yani alitizama nafsi yake, nadhani kila mtu alikuwa ni shahidi kwa siku. Sasa Muislamu unatakiwa uwe shujaa. Na tunaposema shujaa haijamaanisha ukaonee wengine. Alikuwa anaingia Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi zamanihi, anawaambia maswahaba, inni la akra an ara ahadakum sabala. Umar anasema mimi ninachukizwa napomuona Muislamu yuko yuko tu. Yaani kuna Muislamu unamtazama sasa kama huyu jamani. Yaani huyu hata akipigwa kofi moja kiisha huyu. Muislamu hutakiwi uwe hivyo. Hata kama Mungu hakukupa mwili, lakini unakuwa hauna hofu. Sawa jamani? Ndio Uislamu. Sio anakuja tu kama kafiri akikutisha astaghfirullah ila shujaa. Kisha la mwisho katika sifa ya mwaminifu, as-sabru wal-musabara. Na kama sikusahau, ndiyo amri Mungu alituamrisha kwenye aya ya mwisho ya 200 katika suratu Ali Imran. Mungu anasema nini? Aya ya mwisho, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. As-sabr walmusabara. Mungu anatuamrisha, enyi Waislamu, isbiru, panapokuwa mtihani umewafika kuweni na subira. Sio tu muwe na subira, waswabiru, na muwe na subira ya ziada. Ni kama vile umeingiliwa na adui au nyoka au simba kwako. Tabia ya kila mtoto mdogo anajuaga baba yake ni Tarzan, au nasema uongo? Kila mtoto mdogo Hata zikipiga radu, kama ni mtoto anaogopa radu, utasikia amekurukia juu ya kitanda kwa usingizi, baba radu, jua anajua baba ndio atapigana. Sasa akikutana baba ndio afafa, yale unajua ukimbilia fundo chini ya uvungu, inakuwaje? Kwa hiyo pale kuna hali ambayo hata kama uko mzazi, ingawa una hofu, lakini hapa kuna haja nitie subira ili nisiwatie oga hawa ambao nafanya nini, ninawahukumu wananitegemea. Almuswabar. Lakini sio Waislamu wa leo, sio kama sisi tulivyo. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu. Wallahi tunakoelekea sio pazuri, tunakoelekea sio pazuri. Hadithi ya Mtume inatosha, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na hao atakuwa nao pamoja. Uislamu na njia zake, lakini tayari uko unapotoshwa na masikitiko, unapotoshwa na wale ambao wangeunusuru. La namliku illa dua wa nushi. Nyinyi kama maamuma hakuna mnachomiliki isipokuwa kuombea Uislamu na kuzitoa nasaha basi. Mungu atulindie dini yetu. Hizi sifa sita ukidumu nazo, Allah ikifikia wakati wako anaichukua nafsi yako ili hali umo miongoni mwa wale. Tulisoma sharti za sala tukasema ni 9, tukasoma nguzo za sala tukasema ni 14. Leo tunasoma wajibat swala. Kuna vitu ambavyo ni lazima ndani ya sala, ni lazima, na ukikisahau ukakumbuka haujaenda kwenye kipengele cha pili, ni lazima hicho ukilete. Ama ukakumbuka umeshaenda kwenye kipengele kinachofuata, basi mwisho kule utaleta sijida tusahau kama tulivyooneshana siku ile. Na hizi wajibatu ambazo ni lazima tumesema ni 7. Ya kwanza, jamiu takbirat ghair takbiratul ihram, katika Kiarabu kingine tunaita takbiratul intiqal, Allahu akbaru ya kuhama, yani ni zile Allahu akbar zote ziko ndani ya sala, ukitoa ile Allahu akbaru ya kwanza ya kufunga sala. Nadhani ziko zingine, eh? Kuna ile Allahu akbar ya kwenda kwenye rukuu, kuna ile Allahu akbar ya kwenda kwenye sijida, kuna ile Allahu akbar ya kutoka kwenye sijida ili kwenye mkao wa Rabbi ighfirli pale, kuna Allahu akbar ya kurudia tena. Nadhani naziona zile. Zile zote ni lazima, usisubutu ukaifasiri ndani ya sala. Na ndio ile tunasema katika maneno ya sala, sio juu unajua Allahu akbar maana yake Mungu ni mkubwa, wewe ulete ujuaji wako Mungu ni mkubwa, alafu unainama, umeharibu sala. Ije vile vile mkiarabu. Na ndio maana tumesema kuna wakati unasahau, hasa wanamume tunachokeshwa na mengi. Unaweza kujikutana pengine fasi ya kusema Allahu akbar, pengine umesema subhana rabbil ala, lakini umeinama, au umesema sami Allahu liman hamda, kumbe umeinama, afu Allahu akbar. Kuna wakati inatokea au yenyewe haijatokea, najua tu, hata ukificha najua ipo tu. Kuna wakati mnasahau kwenye tahiyatu unakutana unasoma alhamdulillahi rabbil alamin, hapa ni si vinatokea, natokea maimamu itakuwa nyie maamumu, inatokea. Naam. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo. Ya pili, qawlu sami Allahu liman hamida lilimami walmunfarid. Ili neno ili sami Allahu, Mwenyezi Mungu amemsikia nani ya Rab? Liman hamida, yule ambaye amemuhimidi, yani amemtukuza. Na ndio maana unafikiri unamtukuza, unasema rabbana walakal hamd, ewe Mola wetu utakasifu wote ni wako. Mungu umeshaambiwa, Mungu kamsikia. Kwa hiyo ili neno sami Allahu liman hamida ni min wajibat swala, na hili linasemwa na imam na linasemwa na munfarid, mtu anayesali peke yake. Sijui kama naeleweka hapo, maana kwenye maswali msiji mkanijibie vingine. Wanaosema neno hilo ni watu wa aina ngapi? Mbili. Imam anayesalisha sala ya jamaa na mtu anayesali sala peke yake, yaani kwa lugha nyingine akiwa peke yake ndio imamu huyo huyo na ndio maamum. Ama kwenye sala ya jamaa maamuma asemi hilo neno, na ndio masikitiko wengi Hawaelewi Kiarabu. Lakini kama ungekuwa naielewa, imetajwa ile Mwenyezi Mungu amemsikia aliyomuhimidi, hakuna mwangerudia hilo, angesema tu lile Rabbana walakal hamd, hakika Mola wetu takasifu ni wako. Kwa hiyo maamuma hasemi sami Allahu liman hamid, maamuma yanajibu tu moja kwa moja rabbana walakal hamd au allahumma rabbana lakal hamd, zote zimepokelewa. Kwa hiyo hiyo ni ya pili. Ya tatu ni hiyo kauli tumesema rabbana walakal hamd. Ya kwanza tumesema ni Allahu akbar zote, kinyume cha Allahu akbar ya kwanza. Ya pili ni lile neno linasemwa na imam au mtu mwenye kusali peke yake, ambayo tumesema ni neno gani? Sami Allahu liman hamid. Hilo ndio ya pili. Ya tatu ni yale majibu rabbana walakal hamdu, na haya wanasema pia wote, na maamuma na imam, na yeye anayasema pia. Kisha la nne ni yale maneno tunayosema kwenye rukuu. Ni imani yangu kila mzee anayajua, na kama hujayajua hayo hauna sala. Subhana rabbiyal azim. Alwajibu ni mara moja. Ukisema mara moja umetulia, sala imekamilika. Ukitaka kuzidisha ni mara hizo mara tatu, usizidishi zaidi ya hapo. Sijui kama naeleweka eh? Maana kuna wengine kwenye sala za tahajjud, qiyamul layl, maimamu wetu huwa tuna rukuu ndefu, nadhani inaeleweka. Kuna mtu hajui, anakaa tu subhana rabbil azim, subhana rabbil azim mpaka unachoka shi. Wakati malengo ya ile sala ni dua. Wewe ukishapiga subhana rabbil azim zako tatu, omba sa dua zako lugha yoyote. Allah anajua vizuri sana kama hujui Kiarabu. Usingoje kumdanganya, omba tu lugha yoyote ili ujue unaomba nini. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiwango mnachoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo wake. Sawa jamani, ya ngapi hiyo? Naam. Kisha ya tano, qaulu subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wake Mola wetu aliye juu. Ama hii tumesema subhana rabbiyal azim, utakasifu ni wake Mola wetu mtukufu. Hii subhana rabbiyal a'la tunaisema wapi? Kwenye sijda. Na yenyewe alwajibu ni mara moja, maximum mara ngapi? Mara tatu. Hii ndio ya tano. Kisha ya sita ni qaulu rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe. Wajibu ni mara moja, sunna mara ngapi? Mara tatu. Sijui kama naeleweka. Ile neno libaki hivyo hivyo. Ukitaka kuongeza dua sasa ndio ongeze na vingine hapo, lakini hilo lisikosi. Rabbi ighfirli, hilo lisikosi. Ukitaka na riski utaongeza warzukuni. Ukitaka na una maradhi upone waafini. Ukitaka kuelekeze pia wanasema wahdini, sio problem, lakini hili rabbi ighfirli lisikosi. Ndio maana likaitwa ni min wajibati, ni lazima liwe limo. Vingine vyako haya. Kwa hiyo unaweza kupiga rabbi ighfirli, Kiarabu akipandi, unaita za Kiswahili, Mola wangu nipe na mali sasa. Hakuna problem hata moja. Sala yote ni dua. Nijalie ile visa niliomba kule walikubalie. Hakuna problem. Na uzingatie ya kwamba dua unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya sala. Dua unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya kumaliza sala. Kwa hiyo baada ya rabbi ighfirli, omba dua zako. Hiyo ni ya sita. Na ya saba ambayo ni ya mwisho ni at-tashahudul awwal waljulusu lahu. Nyinyi mmezoea kuita tahiyatu ndogo, yaani ule mkao wa tahiyatu ndogo na tahiyatu yake ile ndio ya mwisho, ndio ya sala. Kwenye ile sala ambayo ina rakaa tatu nne, ile tahiyatu ya kwanza ambayo nyinyi mnitaga ndogo, ile na yenyewe katika wajibati. Na ndio maana ukisahau ukapanda kwenye rakaa ya tatu, hata wakikukumbusha hauwezi kurudi, kwa sababu rakaa ya tatu ile ni nguzo, hauwezi kuvunja nguzo kwa sababu ya hii wajibu hii ambayo tunaita sunna. Lakini mwisho kule unaleta sijida Mbili, na unazileta kabla assalam. Hizo ndizo wajibat za sala ambazo tumesema ni ngapi? Saba. Ya kwanza ni Allahu akbar zote, kinyume cha ile ya kwanza. Ya pili ni kaulu sami Allah, ni kaulu sami Allahu liman hamida, ambayo inasemwa na imam na yule anayesali peke yake. Ya tatu ni rabbana walakal hamd. Ya nne ni subhana rabbil azim. Ya tano ni subhana rabbil ala. Ya sita ni rabbi ighfirli, na ya saba ni tahiyatu ndogo. Mungu akitujalia kesho tutasoma mubtilati swala, vinavyoiharibu sana. Kuna mambo ambayo uko unasali likikutokea tali moja sala inakuwa
ولا عدوانا إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: معتقد المرجئة في مرتكب الكبيرة.
Naam. Leo tunasoma kundi lingine katika makundi potovu ambayo yanajinasibu kwamba na yao ni miongoni mwa makundi ya Kiislamu, kundi ambalo linaitwa Al-Murji'a. Hili kundi lilianza mwishoni mwishoni wa karne ya pili katika mji wa Al-Kufa, na huyo mji mpaka leo upo, ni mkoa katika mikoa ya Iraq unaitwa Kufa. Iraq kuna mikoa mingi, lakini mikoa inajulikana sana kwenye elimu ya hadithi na aliitaja sana Mtume ni mkoa wa Kufa na Basra. Na imepokelewa kwamba Mtume wetu Muhammad zama zake alikuwa mara nyingi yuko msikitini, anapowafunza maswahaba, Mtume alikuwa anapenda kusema alfitnatu hauna wa yushiru ila jihati al-Iraq. Mtume alikuwa anapenda kusema ile neno sana, alfitnatu hauna, alfitnatu hauna. Anawaambia maswahaba fitna itatokeaga hii ng'ambo hapo, hii ng'ambo. Wanasema wapokezi wa hadithi alikuwa anaashiria kwa mkono wake akionyesha ng'ambo ya Iraq. Na kweli ukisoma kwenye historia, kwenye tarehe ya dini, historia ya Uislamu, fitna nyingi zilitokea ng'ambo ya Iraq, nyingi sana, mpaka Hussein mtoto wa Ali aliuawa ni Iraq, Karbala ni Iraq. Hiyo hiyo Kufa hii ndio palianzia ili kundi. Tulisoma kundi la Mu'tazila tulilomaliza, tulisema lenyewe lilianzia Basra, ni Iraq huko, na vurugu nyingi ziko Iraq mpaka leo, vurugu vurugu. Kwa hiyo ili kundi lilidhihirika kwenye mwishoni mwishoni wa karne ya pili, na mtu ambaye alianza kuzungumza hii masala anaitwa Hamad ibn Abi Suleiman. Ili kundi ni kundi katika makundi potofu, lakini itikadi yake ukifata kwa makini kwenye vipengele fulani ni kama inapingana na itikadi ya makhawarij na Mu'tazila. Nini maksudio yao? Ili kundi ni kwamba linaonesha msimamo wake kwamba matendo, mtaomba mnifuate vizuri, matendo mema sio lazima ndani ya dini. Wao wanakuonyesha kwamba la muhimu wewe uwe Muislamu, kubali kama Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu, na ukubali nguzo tano za Uislamu na nguzo sita za imani. Ama kutenda mema ni accessory, ni accessoire, sio lazima. Kwa hiyo ukiwa tu Muislamu utaingia peponi, sio muhimu. Na ndio maana wakaitwa Murji'a, kwa sababu Murji'a ili jina linatoka asili yake katika fiilu arjaa mkiarabu, na maana ya arjaa mkiarabu ni akhara yuakhiru, yani kuchelewesha. Kwa hiyo na wao wakaitwa Murji'a liannahum yuakhiruna al-amal anil iman, kwa sababu hawa wao itikadi yao wanaonyesha kwamba matendo sio katika imani, na wanazo dalili nyingi tu katika hadith na katika aya, huko na dalili nyingi. Kama haujasoma tauhid au unaweza kwenda komo, na wanakupa mifano yenye iko hai na ilitokea zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nyingi tu. Miongoni mwa hizo wanakuonesha yule jamaa aliyeuawa na Usama ibn Zaid kwenye vita ya jihad. Tulishazungumzia kisa Yule jamaa ambaye Usama alimuua na akashahidilia kwamba Mtume alimfokea Usama. Kwa hiyo anakuuliza ule jamaa alisali, alifunga, kinyume cha shahada, kuna tendo lolote la dini alifanya? Usikie nimeeleweka eh? Nakwambia wanakupa na dalili ya pili, yule jamaa aliua watu 99 na alipoenda kumuuliza mufti feki akamkata tamaa, akamwambia wewe hauwezi kusamehewa. Akasema acha tuneneze, nadhani kisa kinajulikana. Akammalizia na hiyo akaenea 100. Lakini baada ya hapo mwingine aliyomuuliza akamwambia Mungu anasamehe madhambi yote, lakini vizuri mimi ningekushauri usifanyie tauba hapa, ila ufanyaje? Ama kwa sababu sio kujua kwa muuaji, toka uende kijiji kingine, alafu kule ndo utubu. Nadhani kisa mnakijua. Swali linakuja, wakati ujamaa alitoka akaenda, kuna ibada alifanya hapa katikati? Kuna sala alisali? Kuna Qur'an? Kuna dhikri? Na kisa kinaonyesha kwamba alifia njiani, si ndio hivyo eh? Mtume anasema wakaja malaika wa rahma na malaika wa ghadhab, kila mmoja anasema huyu ni mteja wetu. Kesi akaikata nani? Allah. Mungu akamwambia msigombane, akamwambia pimeni masafa kuanzia alipotoka mpaka hapo amefia, na kuanzia hapo amefia mpaka kule alipokuwa anaelekea. Penye patakuwa pamebakia masafa madogo, yani kisha tembea sehemu kubwa, ndio mtachukua wenye ng'ambo yao wachukue. Kwa hiyo akapima alipoanzia mpaka pale na kwenye alikuwa amebakiza, ikaonekana kwamba alikuwa ameshatembea sehemu kubwa, yani ile kufikia kule na kuelekea palikuwa pamebakia padogo. Kwa hiyo ikaonekana hawa wa rehma wameshinda, kwa sababu nia yake ilikuwa inaonyesha kisha tembea sehemu kubwa. Wanakuuliza we, huyu jamaa kwa mujibu wa hadithi anaenda wapi? Lazima utajibu ni peponi, hakuna jina, hakuna la tatu. Kwa hiyo anamwambia alisali, alifunga. Kwa dalili kama hizo wanazo nyingi sana. Kwa hiyo wao wanakuonyesha kwamba masuala ya kusali ndio tusali, lakini msiwakazie watu sana. Mwenyezi Mungu atulinde hilo kundi lisije, maana wale watu ambao kwenye ibada ni wazito ili ongo kweli. Naam, ndio murji'a. Ikra walad.
أولا تعريف الكبيرة عندهم.
Naam, wao wanasema ni dhambi gani?
نقل الأشعري عن المرجئة اختلافهم في حد الكبيرة والصغيرة على مقالتين.
Naam, hiyo mimi sina wallahi ma indi hadha hukumu almurji murtakab alkabira illa.
طيب، ndio ثانية. حكم مرتكب الكبيرة عندهم في الدنيا.
Naam, wao wanasema nini? Kwamba mwenye kutenda madhambi makubwa Muislamu duniani. Hao murji'a wanasemaje? Fuata vizuri hapo.
يعتقد المرجئة أن مرتكب الكبيرة مؤمن كامل الإيمان.
Rudia hilo neno walisikie vizuri.
يعتقد المرجئة
Murji'a hili kundi linaitakidi na kukiri ya
أن مرتكب الكبيرة
kwamba Muislamu yoyote atakayetenda dhambi kubwa, Muislamu atakayezini, Muislamu atakayekunywa pombe, Muislamu atakayeiba, almuhimu tu asitendi shirki kubwa, lakini dhambi yote kubwa, wao wanasema yuko aje?
مؤمن كامل الإيمان.
Yaani yeye ni mwaminifu tena yuko na imani imekamilika. Kwambia yaani wako na lugha, wako na kaida yao hawa murji'a, Mwenyezi Mungu awaongoze. Wanasema kwamba la yadhuru ma'al kufri ta'a, la yadhuru ma'al kufri ta'a. Mtu akishakuwa ni kafiri au makafiri, hata akimtii Mungu aje, yani ni kafiri akawa mpole, kafiri akawa na roho nzuri, kafiri akawa anatoa sadaka, itamsaidia mbele ya Mungu? Haitamsaidia. Kwa hiyo anageuza na huku, la yadhuru mal iman almasi, kwamba ukishakuwa uko mwaminifu, unamkubali Mungu ni huyu na Muhammad ni mtume wake na malaika wako na moto uko na pepo iko, hata ukifanya maasi abiharibu kitu.
المعصية.
Sio kama lugha inaeleweka. Kama vile umevigeuza, uko kafiri lakini na roho nzuri na unatoa na nini, ule ukafiri wako utakusaidia. Madama tuko kafiri, hata ufanye wema aje ni jikoni. Kwa hiyo kinyume chake unakuonyesha ushakuwa mwaminifu, hata ufanye madhambi aje, wewe ni wapi? Ndio maana wanaitakidi hili kwamba anna murtakaba al-kabira mu'minun, Huyo ni Muislamu tena sio tu kawaida, kamilul iman, yani imani yake imekamilika. Yani unaweza kusema na huyu jamaa wala tajasasu, kuhusu tuachane wazima, kikubwa tu si muaminifu, na hasa waivishe. Unakutanaga kalima tauhidi kwenye mdomo saa zote, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili tu na mkimwona bwana Muislamu, hayo mengine hayumo. Kundi baya sana. Naam.
وهذا بناء على أصلهم في إخراج الأعمال من الإيمان
Mtu anaweza kujiuliza kwa nini hao jamaa hawana akili? Ni kwa sababu wao kuna itikadi yao ya asili kwamba ni matendo, matendo sio katika imani. Mkumbuke kule mwanzo tulisomeshana, tatizo lenu tunapoendelea mnaenda mnasahau. Tulisomeshana kama kwenye msimamo wa sunnati wal jamaa, imani imejengeka na vitu vingapi? Vitatu. Acha tukumbushe, hapo tutaulizana mwisho. Tulisema ni kaulu bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, wa intiqadu bil qalb, na kukiri kwa moyo. Tukamalizia la tatu tukasema wa amalun bil jawari, na kiwiliwili kutia katika matendo. Matendo. Kwa hiyo ni vitu vitatu, ni kutamka kwa ulimi, kukiri kwa moyo na matendo. Na haya ndio huwa tunayafanya. Tizama mtu tunapomtoza shahada kwenye madhehebu yetu, tunamwambia nakiri kwa, natamka kwa, na baada ya shahada huwa tunamwambia aje msikitini kufanya nini? Kusali, kitendo. Yaani vyote vitatu. Sasa wao sio hivyo, sio lazima. Kishatamka tu shahada mwacheni. Akitaka atasali, kama hataki hakuna problem.
داخلة في مسمى
Na wao wanakuchukulia hivyo kwamba matendo hayamo katika imani, sawa na kitu tulivyosema mwanzo.
على ما تقدم تقريره.
Naam. Naam, tuliyataja hayo.
وقد نقل العلماء هذا المذهب عن المرجئة في حكم عصاة المسلمين
Ndio. Naam. Wasamahum.
ومسماهم عندهم.
Naam.
يقول ابن حزم: اختلف الناس في تسمية المذنب من أهل ملتنا، فقالت المرجئة: هو مؤمن كامل الإيمان وإن لم يعمل خيرا قط ولا كف عن شر قط.
Mudhnib. Naam. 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 Zito sana. Wanazuoni wetu katika wanachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa akiwemo al-Imam Ibn Hazm anasema kwamba wale Murji'a katika makundi yao tofauti, wao walitofautiana al-mudhnib min al-muslimin min ahli millatina, atakayefanya madhambi katika Uislamu huyo anakuwa na hukumu gani? Murji'a wao wakasema wazi, huwa mu'minu kamilul iman. Jamani, acheni kutazama makosa ya watu, hata kama amefanya madhambi huyo ni muaminifu, tena imani yake imekamilika. Mbaya sasa, wa in lam ya'mal khairan qat, hata kama hajawahi kufanya khairi hata hii, kikubwa tu awe alitamka shahada na asiwe mnafiki ndani ya nafsi yake, yani asitamki kwa uongo, awe ni mkweli ndani ya nafsi yake na aitamke kwa ulimi wake. Huyo ni mwaminifu, imani yake imekamilika, hata kama atakuwa ametenda madhambi. Wala kafa an sharrin qat, hata kama atakuwa ametenda madhambi, huyo ni mwaminifu. Hiyo ndio itikadi yao. Sheikh al-Islam anasema nini?
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية في سياق ذكر مذاهب الناس في العاصي: فقالت المرجئة جهميتهم وغير جهميتهم هو مؤمن كامل الإيمان.
Naam. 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 Ndio itikadi yao kwamba Jahmia na wale ambao kidogo wanawapinga, kwa sababu na hao wa Jahmia ni mmoja miongoni mwa kundi la Murji'a. Naam, Jahmia ni kundi ambalo liliundwa na mtu anaitwa Jahm ibn Safwan, na lenyewe ni moja katika haya makundi ya Murji'a. Wote wanakubaliana hivyo kwamba Muislamu mtenda madhambi hata kama asali, huyo ni mwaminifu ambaye imani yake imekamilika. Mungu awaongoze. Naam.
وقال في موطن آخر: فقالت الجهمية والمرجئة قد علمنا أنه ليس يخلد في النار لأنه ليس كافرا مرتدا،
Naam, wanasema hivyo. Naam, wanasema hivyo kwamba Muislamu anapokuwa ametenda madhambi, tumeshafunzwa kwamba akifa hata kama hajatubia, la yukhlad fi nar, hatokaa motoni milele, si ndio hivyo eh? Na atakapokuwa yuko duniani sio kafiri kwa sababu hajaritadi. Kwa hiyo pamebakia nini? Kama sio kafiri hajaritadi, na akifa japokuwa nyie mnasema na madhambi, hatokaa motoni milele, pamebaki nini? Maanake ni mwaminifu. Naam.
بل هو من المسلمين.
Naam, yani ni katika Waislamu bila shaka, kama hajaritadi na kule hatokaa motoni milele, maanake ni katika Waislamu.
وإذا كان من المسلمين وجب أن يكون مؤمنا تام الإيمان.
Hakuna vya nini, nakwambia, na kama yuko katika Waislamu hakuna vya hivi wala vya hivi, ni lazima awe ni Muislamu waliokamilika. Hakuna Muislamu robo robo, hakuna Muislamu nusu nusu. Ukishakuwa Muislamu lazima uwe Muislamu ufanya nini? Umekamilika. Kwa hiyo masuala ya dhambi na makosa hiyo, tena ukimshupalia anakupa dalili. Si Mtume alisema kullu bani adam khata wa khairul khata'ina, ndio umbile letu Mungu alituumba. Kila binadamu ni mwenye kukosea, na mbora kwa wale wenye kukosea ni yule anatubia. Kwa hiyo kama tunakosea, ndio maumbile Mungu alituumba. Kama jinsi katika maumbile yetu Mungu alituumba, lazima tule, huwezi kujikaza kula, na ndio katika maumbile Mungu alituumba, lazima tukosee. Hiyo sio problem. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
وبناء على هذا القول يقطع المرجئة لعامة المسلمين بالإيمان،
Naam, kama mmenifuata vizuri, Sheikh anasema kutokana na msimamo huyo ni kwamba ili kundi la Murji'a linachukulia kwamba Waislamu wote, yani nao wenye wamesilimu leo, nao wenye walisilimu mwaka jana, nao wenye walisilimu kabla ya miaka 20, nao wale mnaita masalafu swaleh, na wale maswahaba na mtume, yani nyinyi wote imani yenu iko sawa na nyinyi wote imani yenu imekamilika, hakuna la kushindana. Naam,
وأن دار دار الإيمان،
hakuna nini, na sote tuko katika jumba moja, yani sote tuko ni waaminifu. Naam.
يبنون على ذلك سائر الأحكام.
Kwa hiyo wakishachukulia hilo basi hukumu zingine zote zinazofuata wanajengea hapo, yani zile hukumu zote zinahusu Waislamu, wao wanakuonyesha kama hamna problem. Miongoni mwa hayo,
يقول الأشعري: وأجمعت المرجئة بأسرها أن دار دار إيمان، وحكم أهلها الإيمان إلا من ظهر منه خلاف الإيمان.
naam, naam, naam. Kwa hiyo Murjia walikubaliana ni hilo kwamba Waislamu wote ni kitu kimoja na wakahukumiwa kwamba wote ni watu wa imani isipokuwa yule Muislamu ambaye atakayeonyesha kinyume na hivyo, yani mfano akawa ni mnafiki na unafiki wake ukadhihirika, kinyume na hivyo la. Naam, hiyo ni duniani kwamba kila mtenda madhambi, kila Muislamu ni Muislamu ambaye imani yake imefanya nini?
مثال
Imekamilika. Twende saa akhera, wanasemaje?
حكم مرتكب الكبيرة عندهم في الآخرة.
Naam, sasa huyu Muislamu akifa kule akhera itakuwaje?
نقل أصحاب الفرق والمقالات مذهب المرجئة في مرتكب الكبيرة وأنهم يعتقدون أنهم في الجنة
Naam, hakuna problem. Yaani wenyewe sio ile ya Ahlusunnah wal Jamaa. Katika Ahlusunnah wal Jamaa katika msimamo wao wanaonyesha kwamba yule waliosema ni mwaminifu aliyokamilika imani kutokana na makosa yake aliyofanya, sawa na msimamo wa Sunna wal Jamaa. Wao walisema hata kama atafanya madhambi imani yake imekamilika, hiyo ni duniani. Kwa hiyo akifa kule kwa Mungu wanasema kwamba annahum fil janna, yani anaenda wapi? Peponi. Sisi kwa Ahlusunna tunasemagaje? Kama amekufa Muislamu ana madhambi makubwa na hakutubu alafu akafa, anaenda wapi? Nani maatajibu? Ni mtu mmoja. Naam, naam, tulisema hivyo, anakuwa kwenye utashi wa Allah, yani Mungu akipenda atamwadhibu kwa kuwa alikosea au wao sio hivyo, yani moja kwa moja akifa yuko na madhambi makubwa anaenda wapi? Peponi. Swali linakuja, kwa nini? Kwa nini waseme anaenda peponi? Nani kaelewa? Naam,
Kwa sababu wenyewe itikadi yao wanaamini kuwa matendo hayana nafasi.
hayana nafasi. Kwa hiyo yale madhambi hayaharibu kitu, maadama ni Muislamu, hata ndio amekufa hivyo, hata amekufa kwa pombe mtumbo, shehe, anaenda zake. Dini itakuwa ni mchezo hii. Naam.
ولا يدخل أحد منهم النار
Aha, hapo ndo ameenda mbali, wala hakuna hata mmoja katika Waislamu ataingia motoni. Na wako watu wanakuwa wanaropokwa maneno kama haya, bwana, moto Mungu ameuweka ni haswa kwa washirikina na wanafiki. Waislamu hapana. Nani kakwambia? Nani anakuambia kama Waislamu watapita kule? Mungu atakuwa ni baba yetu? Ndio maana tubaki pale pale. Si Mungu alisema mwenyewe yudkhilu man yashau fi rahmati, yeye Mungu ndio anamuingiza mtakaye katika rehema yake. Rudi kwenye tafsiri, rehema yake nakusudia ni pepo. Ni Mungu anamuingiza mtakaye pepo. Kwa hiyo mwisho hatuna shaka, mwisho kule Motoni patabakiaga tu ni makafiri na washirikina na wanafiki, lakini kusema kwamba hawatoingiaga, la, tafadhali taingia. Wale ambao Mungu hatawasamea wataingia. Naam,
Wa in fa'ala ma fa'ala min adh-dhunubi wal atham.
la haula wala quwwata. Wanasema hatoingia Muislamu motoni. Rudia hilo neno.
Wa in fa'ala ma fa'ala min adh-dhunubi wal atham.
Naam, afanye atakayofanya katika madhambi na makosa, hatoingia motoni. Mbona anakubali mzee? Haiwezekani. Kati Mungu ametia moto juu viumbe waende, tena akaonyesha kwamba wakudu hannasu walhijara, kuni zake ni binadamu na mawe, na ndio alivyo hivyo. Yaani wao wanakuonyesha mrija wake wewe Muislamu tayari peponi umekwenda. Naam.
نقل الملطي عن بعضهم أنه يقول: من قال لا إله إلا الله محمد،
Man, soma vizuri. Man qala.
من قال لا إله إلا الله محمد
Naam. Wao wanaitakidi, huyu anasema kwamba katika itikadi yao wanasema Muislamu yote atakayeshahidilia kalimata tauhid, akasema hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
وأن محمد رسول الله
Na akakubali kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mungu.
وحرم ما حرم الله
Na akaitakidi na kuharamisha kila ambacho Mwenyezi Mungu aliharamisha.
وأحل ما أحل الله
Na akahalalisha kila ambacho Mwenyezi Mungu alihalalisha.
دخل الجنة إذا مات.
Bas akifa tu yuko na hiyo itikadi anaingia peponi. Allah ajalie pepo hiyo ndio mafikio yetu.
آمين.
Naam. Naam.
وإن زنى وإن سرق وقتل وشرب الخمر وقذف المحصنات
La haula wala quwata illa billah. Hata kama huyo jamaa akishakuwa na itikadi wa inzana wa insaraq, hata kama akiwa mzinifu, hata kama akiwa mwizi, wakatala, hata kama akiwa muuaji, washariba alkhamr, hata kama akiwa ni mlevi, wakadhafa almuhsanat, hata kama atakuwa anawachafua wanawake wa Kiislamu wanaovaa wamejikamilisha. Yeye akasema msiwaone wao na jilbabe zao na nikabu zao hao masutwa waguruguru, hata kama akawachafua. Naam, ya rabbal alamin, hata kama akiacha kusali, hata kama akiacha kutoa zaka, hata kama akiacha kufunga.
وترك الصلاة والزكاة والصيام إذا كان مقرا بها يسوف التوبة لم يضره وقوعه على الكبائر وتركه للفرائض.
Naam, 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 akiwa tu yeye anaitakidi hivyo yale tuliyoyataja kule mwanzo, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, hiki Mungu ameharamisha, hiki Mungu amehalalisha. Hata kama kitenda hayo makosa yote tumeyataja, hayaharibu chochote kunako imani yake na ataingia peponi. Kwa hiyo kufanya madhambi au kutotekeleza faraidh sio probleme kwao. Naam,
ونقل في موطن آخر عن صنف منهم أنهم زعموا أن من شهد شهادة الحق
naam, inasema nini? Naam, yoyote ambaye atakayeshahidia kalima ta tauhid,
دخل الجنة وإن عمل أي عمل،
naam, ataingia peponi hata akitenda matendo yake mabaya.
كما لا ينفع مع الشرك حسنة كذلك لا يضر مع التوحيد سيئة.
Naam, kadhalika la yadhuru ma tauhid. Naam, ndio kaida yao hiyo. Wanasema kama la yanfau ma shirki hasana, kama vile vile ukiwa uko mshirikina hata ukatenda jema halitokunufaisha na chochote. La yadhuru ma tauhid sayyi'a.
سيئة.
Kwa hiyo ukishakuwa na tauhid kwa Muislamu, hata ukifanya madhambi hakuna problem, utaingia peponi. Wazamu
وزعموا أنه لا يدخل النار أبدا وإن ركب العظائم
Muislamu haendi huko moto wao. Wa in rakiba al-idham, hata kama atatekeleza mazambi makubwa, wataraka al-faraid, na akaacha kutekeleza faradhi, sala tano, hija, saum, sio problem. Wa amila, na akatenda mazambi yaliyokuwa makubwa.
الكبائر.
Kwa kweli tuishie hapo. Ndio nauliza leo kabla ya wengine, kwa nini tuko tunasomeshana tauhid? Kwa nini tuko tunasomeshana tauhid? Limadha nadrusu tauhid? Tukikosa majibu ya hili swali leo ndio inakuwa darasa la mwisho mwa msikiti. Kwa nini tuko tunasomeshana tauhid? Na kwa nini na kwa sababu gani? Kubera iki twiga tauhid?
Ili tusije katika shirki.
Ili tusiingie katika shirki.
Shirki.
Ndiyo, lakini sijatosheka vizuri. Ongeza wengine.
Kama hatukusoma tauhid tutaingia katika shirki. Nina imani wako wengi hapa mlikuwa hamjaifuata tauhid, yani hamjaisoma tauhid, lakini pia mlikuwa mjamshirikisha Mwenyezi Mungu. Nina imani. Kwa hiyo jibu halijalitosha. Kwa nini tunasoma tauhid? Mpe huyo mzee nyuma yako.
Tunasoma tauhidi kwa kutaka tumjue Mwenyezi Mungu na tujue na mipaka yake Mwenyezi Mungu inakavyotakiwa.
Hili la huyu bwana unalikataa pia, au na lenye limo?
Vinakwenda pamoja yote na lenyewe limo.
Yaani na lenye limo eh?
Naam.
Na inshallah. Wape vitabu wote wawili watu wakuu. Wao ndio watachagua. Kuna vijoshaga chukua umepita kule kule. Kuna vijoshaga chukua. Naam, swali la pili. Tumeshasoma makundi mengi hapa. Tumesoma makhawarij, tumesoma ahlusunnati wal jamaa na tutawasoma tena. Tumesoma almu'tazila, tumesoma almurji'a, tuligusia maibadhi, si ndio hivyo eh? Swali ni hili: aqida, itikadi sahihi tutaipata wapi au tunaitafuta wapi? Maana kila kundi linalojinasibisha kunako Uislamu huwa linafundisha na kuonesha kama liko kwenye sahihi, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo swali linakuja, aqida sahihi, tauhidi sahihi tutaipata wapi? Naam, twende huko. Naam,
Katika kundi la Ahlu Sunna.
mbona mnapenda kujipa pointi sana? Hilo jibu sintalikubali. Amejibu anasema katika kundi la Ahli Sunna, na wengine kule wanasema katika kundi la, kila watu wanakokoteaga kwao. Mimi sitaki kukotee kwenu, hapana, hilo jibu halitoshi. Aqida sahihi tutaipata kule nyuma kule, hata kama simuoni vizuri. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam,
Tunaipata kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna za Bwana Mtume,
kitabu cha Mwenyezi Mungu, Injili, Taurati, Zaburi, Al-Qur'an Al-Karim
Qur'ani na suna za Bwana Mtume Muhammad.
wa sunnati nabiyina Muhammadin, na kusaidia na cha tatu wa manhaji salafu salih. Ni hivyo vitu vitatu. Mpe kitabu akachague na imani shakapata kitabu. Hata kesho ukiulizwa, msijitakasi, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Usendi mbio ukasema kwa sababu Mtume alijibu kule baada ya kuonyesha kwamba vitakuwa vikundi vingi, hakutaja kundi litakalookoka kwamba ni al-sunna, lakini alisema ma kana alaihi mithlu ma ana alaihi wa ashab, ni lile kundi ambalo msimamo wake utakuwa kama msimamo wangu mimi leo na maswahaba zangu.
Vya tofauti kwa kumbi cha lugha.
Kwa hiyo itikadi sahihi tunaitoa ndani ya kitabu ambayo ni Qur'an na sunna sahihi za mtume wetu Muhammad sallama na mwenendo bora wa waja wema walio tutangulia. Tunaposema waja wema tunakusudia maswahaba na wale waliokuja baada ya maswahaba katika karne bora. Naam, swali la tatu ili nataka lijibu watu wazima, sitaki mwanafunzi. Mal usulu thalathati allati la budda maarifatuha, maswali matatu ambayo ni lazima kila Muislamu ayajue, na maswali hayo ndiyo ambayo utaulizwa kaburini. Maswali matatu tu, hakuna la nne. Sitaki mwanafunzi, nataka wale maamuma tu wa kawaida kawaida wale. Hivi amjafa lazima muone haya maswali myajue. Maswali matatu ambayo kaburini. Naam, wewe sio kawaida, wewe nikusomesha kaka, wewe sio mwanafunzi wewe. Mtizameni kwanza kule nyuma, sio mwanafunzi eh? Naam, ni dereva. Haya maswali matatu ambayo tutaulizwa kaburini kila mtu. Naam,
Anaanza kukuuliza nani Mola wako,
nani Mola wako? La pili,
nani nabii wako, na kitabu chako.
nani mtume wako? La tatu, nasikia kuna mtu amebisha huko na kitabu chako. Hapo tafuta naambia katiba ya nchi.
Usijali. Peti, simama tusikie. Naam, ngoja kwanza taratibu. Danganya na wewe tusikie.
Madinuka,
Naam. Maswali matatu ndio ambayo atauliza kaburini.
ipi dini yako?
Ipi dini yako?
Man kitabuka?
Nani Mola wako? Man rabbuka? Ma kitabuka?
Man rabbuka?
Mbona unatazama juu kwa unapata wahi? Wa mwisho tunataka maamuma wa kawaida. Ule mzee kule wa kanzu nyeupe pale nyuma ya kaka hapo. Tena sauti tukusikie huko.
Swali la kwanza, nani Mola wako?
Nani Mola wako?
Nani dini yako? Dini yako
Dini yako? Ya, na? Yaani ipi dini yako?
ipi? Dini yako? Nani mtume wako?
Eti ndio hivyo. Sio mimi watajibu hapo. Ndio hivyo. Kwanza mumshukuru Mungu kuona hamjafa. Juu kama mngekuwa mmeshakufa alafu kabla kuyajibu mtashindwa. Kwa hiyo maswali utaulizwa ni matatu. Nani Mola wako? Kaka alianza vizuri. Kila siku tia muakili kwamba akitajwa Mungu anaifuata ni mtume. Ndio hautasahau. Kama kisi kwenye azana ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, vinaenda sambamba. Kwa hiyo la pili, nani mtume wako? Inabakia ni hilo limoja. Ulisema ipi? Kitabu chako ndio ulisema wewe. Ule naye amesema nini? Dini yako kule. Si ndio umesema wewe? Yani wama dinu. Ndio hivyo Naam. Utaulizwa ni maswali matatu. Kuna wale wanasema kwamba utaulizwa wama kiblatu. Ndio lile ametaja huyu kwamba kibla chako wewe ni wapi. Haijamaanisha kwamba ni Maka, lakini manake wanakusudia kwenye Uislamu. Lakini maswali utakayoulizwa yanajulikana. Man rabbuk wama nabiyuk wama dinu. Nani Mola wako, nani mtume wako na dini yako ni ipi? Na hili linahusu maamumu wa kawaida. Ewa, ili mkishindwa hapa mimi napiga mtu. Aina Allah? Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Ili nataka mzee yuko wapi? Juu wapi? Ya plafond mbingu. Na ili limeshajibiwa. Mzee anasema Mungu yuko mbinguni kabisa, amepatia. Ili ni swali hata ukimuuliza mtoto mdogo, kwa Mungu ni wapi? Ilo alingoje kukaa kwenye darasa. Maliza umletee na mzee na kitabu. Swali la tano, Allah subhanahu wa ta'ala hatumuoni. Tunamjua aje kama yupo? Hatumuoni Mwenyezi Mungu au tunamuona? Tumuoni, ni katika imani za ghaibu, lakini tunaamini, tunayakini kwamba yupo, si ndio hivyo? Kipi kinatujulisha kama yupo? Maana msilete akili zenu kusadiki kwa Toma. Kwa Mungu hakuna hivi. Tuna uhakika kama yupo, la nashuku fi dhalik, hatuna shaka. Kipi kinatusadikisha kwamba Mungu yupo? Naam kaka. Zipi? Ndio tunataka ufasiri hizo hizo. Ngoja kwanza kuletee mikro. Peleka hiyo, ni muhimu sana. Hilo jibu ni muhimu. Bima arafta rabbuk,
Allah tunamjua kwa dalili zake.
Allah tunamjua kwa dalili zake. Nini?
Anageuza usiku na kuwa mchana, mchana na kuwa usiku.
Naam, al-lailu wan-nahar, uwepo wa usiku na mchana.
Anaua na anatoa uhai,
Yeye ndo anatoa uhai.
na
Ametandaza mbingu bila nguzo.
vyote vimeumbwa na yeye.
Anateremsha mvua. Sawa jamani? Alhamdulillah, kampe kitabu. Kwa hiyo viko vingi, kiingia ndani ya Qur'an utaipata. Mzee wangu alijibu swali hapa. Leta hiyo mikro. Tumuulize tena lile lile swali. Ili lifike linajibu mwingine sasa linafuatia. Ulisema Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tayib.
Nani atatupa dalili ndani ya Qur'an inayosema kama Mungu yuko mbinguni? Aya ndani ya Qur'an hiyo sasa na wanafunzi waingie. Aya inayosema kwamba Mungu yuko mbinguni. Watu wawili, watatu, wane, watano. Allah. Aya inayosema kwamba Mungu yuko mbinguni. Wenye wajajibu, nyewe mshajibu. Yule pale Qur'an eh? Tayib.
Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anasema katika suratul Baqara kama sikusahau, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat.
Thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat. Fasiri mkiswahili.
Anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, hakika Allah ambaye alituumbia, thumma stawa ila as-samai, kisha akastawi mbinguni, yani juu.
Hakika Mwenyezi Mungu amekuumbieni vyote ambavyo viko ardhini. Akastawi mbinguni. Ni kweli hiyo dalili inaingia. Nani atatupa ingine? Na hiyo inaingia. Ingine mwenye hajajibu kwanza kabla wengine. Wao hujajibu, wewe ushajibu, acha ujaji. Nani hajajibu ingine? Ya Allah, Mungu wangu. Hamsomaji Qur'ani? Astaghfirullah ilahi. Yuko pale bwana, sio kopi. Ukishindwa sio tatizo.
Katika surati Zumara aya ya mwisho.
Na aya mwisho Mungu anasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Irfa sautak. Inua sauti tukusikie, maana sikusikii.
Watara nasema watara almalaikata hafina min hawli al'arsh.
Wallahi sikusikii. Inua sauti kama dume. Naam.
Aya ya mwisho nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Watara almalaikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin.
Haula ish? Haula ish? Haula al-arsh.
Nimesema arsh.
Yeah. Sisi tuko tunatafuta as-samaa. Ndio tafsiri inasema yuko mbinguni.
Anasema kiti cha Mungu kiko mbinguni.
La wallah, wa mwisho. Suratul Mulk ambao wengine wamezoea kuita Tabarak. Inasemaje?
Asema
Hiyo hiyo aya ile ile sura yako.
am amintum man fi samai an yasfa bikum al-ard.
Naam. Am amintum man? Je, hamuamini yule ambaye yuko mbinguni? Man fi sama, man huwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe kitabu yule na mpe kitabu kijana kule. Naam. Tayib. Tunarudia kwa hii kauli ya kaka pale, maana na wewe lazima upewe. Ametusomea aya na kutuonesha kama Allah yuko kwenye arsh. Nataka na mwingine atusomee aya atuoneshe kama Mwenyezi Mungu kwenye arsh, kama kisi kaka alionyesha kwenye sura nyingine. Hizo ziko nyingi ndani ya Qur'ani, ziko sehemu saba tofauti. Min babil faida, sehemu saba ndani ya Qur'ani Allah ametaja kwamba ameketi kwenye arshi yake. Ziko ni sehemu saba. Kwa hiyo zimebaki sita. Kataja moja huyo. Unataja aya alafu unasema na sura.
Suratu Taha aya 3, Arrahmanu ala al-arshi istawa.
Suratu Taha. Naam. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Sahihi. Nani mwingine atatupa nyingine? Tumesema ziko saba. Huyo hapo. Naam. Chukua hapo.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا
Ataina
أتينا.
toa ain. Mpe huyu na ule wote wawili. Naam, na yule alianza kule na hebu. Tunachukua tatu tu mpaka na uingie. Tumesema ziko sehemu ngapi? Saba. Kwa wale wanafunzi wazuri katafute hizo nne zimebaki. Si tunatosheka tu hivyo. Naam. Swali la ngapi? La sita au la saba?
Ili kila mtu atalijibu. Lakini nataka wale wazee na wale maamumu. Kwa nini Mungu alituumba akatuleta duniani? Na hilo litashindikana kweli? Mwenye hajajibu mzee hapo. Ili tumwabudu. Bwana, mpeni naye kitabu. Mpeni mzee kitabu kabisa, anastahili. Ili tumwabudu. No malengo hayo. Tayib, swali la 8, nani atatupa aya kuthibitisha ya maneno? Aya ndani ya Qur'an ya kuthibitisha ya maneno kama Mungu ametuumba akatuleta duniani ili tumwabudu. Nani atatupa aya? Mwenye hajajibu. Wewe hujajibu? Kweli? Mpe yule kule nyuma kwanza tuone kwanza. Mpe mzee hapo. Mzee amejibu vizuri sana. Tena mwepesi. Ndani ya gari vitabu viko vingi sana.
Suratul Baqara.
Na
Katika Suratul Baqara.
katika Suratul Baqara, na Mungu anasema nini? Ni Suratul Baqara hii.
Wanaudhu billahi ni aya.
Katika sura gani?
Katika
Aya nataka tuletea wewe. Aje.
Wa idh qulna lil malaikati sujudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Fasajadu illa iblisa aba. Eti hii dalili inaingia hapo. Wamekataa. Mashaallah, tuko na mashehe wengi leo. Alhamdulillah. Elimu inafika. Allah wabariki nyote. Nani atatupa dalili? Imam. Bwana, mpe na muadhini kwanza tuone. Sura gani alafu tusome aya. Naam.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sura gani? Tulisema ni sura alafu aya unaisoma. Bila hivyo kitabu tunakigawa. Aya ni sahihi. Sura gani? Nani atamsaidia jamani? Sura gani? Naam? Sura Qaf. Nani anachukua sasa kitabu? Mbona ni kimoja? Wala sio Qaf, sio Qaf. Naam. Adh-Dhariyat. Naam, acha ujanja wewe. Sasa nani anachukua hapo kati yetu? Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mashaallah. Mungu kalimatu tauhid ambalo ni tusemaga la ilaha illa Allah. Nani atanifasiria maana yake mkiswahili au mkirundi? Hilo neno tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani fasiria la kwanza tu la ilaha chukua
Namkubali Mungu ni mmoja.
Na mkubali Mungu ni mmoja. Hapana. Ya kweli. Kama nani mwingine hapo? Tena hujasema wewe. Kuna kitu kinakosa. Panakosa vitunguu. Nirudie mwanzo vizuri. Aje?
Hakuna anaye haki
Hilo hilo. Wewe nirudie tu ni vizuri. Hakuna pasaye?
Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Naam. Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki. Ndio ile la ilaha illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Illa Allah.
Hapo umepatia. Wakupe na wewe vitabu. Huyu jamaa amenyika. Atakayechukua tofauti atabadilishiwa. Naam. Swali lingine hapo hapo. Hiyo hiyo la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Ngapi? Wewe hujajibu. Ina nguzo ngapi? La ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Mbili. Ya wapi na ya wapi? Ni kweli ni mbili. Naam.
La ilaha illa Allah.
Ina nguzo mbili ndio. Zipi?
Hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na hakika Muhammad ni mtume wake.
Ya Allah. Mimi nikiona mtoto anashindwa roho inaniumaga. Ina nguzo mbili. Hizo unaweza kushinda hivi. Kwa Kiswahili.
Kukataa kwamba hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa zaidi yake.
Naam.
Na kukubali.
Jazakallahu khair. Huyu mjanja sana huyu. Yaani amejibu kama Sheikh. An-nafyu wal ithbat ni kukataa na kuthibitisha. Kukataa ndio kipengele cha kwanza, la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki.
Umekataa viungu vyote feki, illa Allah, isipokuwa Mungu umethibitisha. Kwa hiyo mpe na kitabu tena, mpe kile kikubwa huyo, maana amejibu tauhidi. Naam. Swali la tisa, katika kalima tauhid tunasemaga wa Muhammadur Rasulullah, si ndio hivyo eh? Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Ndani ya hiyo itikadi kuna vitu vitatu au vine muhimu sana. Nani atanitajia nani? Yaani maana ya neno wa anna Muhammada Rasulullah, tafsiri yake na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Ndani yake mna vitu vitatu au vine. Nani atavitaja? Naam.
Maana yake ya hiyo Muhammad Rasulullah, ya kwanza ni kumtii kwa yale aliyoamrisha
Naam. Ta'atuhu fima amara, kumtii kwa kila atakachokuwa amekuamrisha.
na kuthibitisha,
Wa tasdiquhu fima akhbara, na usadikishe na ukubali yote aliyoyazungumza na kufikisha.
na ya tatu ni kufata yale aliyofundisha na kuacha yale ambayo aliyokataza.
Naam, na kufata kila ambacho alichoamrisha mtume wetu Muhammad sallama na kuacha kila alichokataza. Hicho ni cha tatu, bado cha mwisho. Na ndio hicho ametaja, hicho ni cha tatu, bado cha mwisho. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Arabia wa alla yu'badu illa bima sharaa, na msiabudu isipokuwa kutumia njia aliyofundisha mtume. Ukifanya hivyo ndio unakuwa umekubali kama kweli Muhammad kwako ni mtume. Kumtii katika kila alichoamrisha, kukubali na kusadikisha kila alichofundisha na akafikisha. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kila alichokataza mtume acha, wala usogelei. Umekubali ni mtume kwako. Na la nne, wa alla yu'badu Allahu illa bima shara, na usisubutu kumwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa njia ambayo mtume huyu aliyokufunza. Ukifanya wewe ni Muislamu mzuri. Mpe na ule kitabu aliweza. Naam, yule pale kijana. La mwisho kabisa, ma maana la ibada? Ibada ni nini? Hivi kelele tuko tunapiga hapa, tuko muibada au hatuko muibada? Tuko muibada. Ibada ni nini sasa? Naam. Naam.
Kumpokesha Allah.
Kumpwekesha Allah. Hiyo ni mfano. Yaani hiyo ni example. Mimi nataka definition.
Ibada kufanya ale aliyotuamrisha Allah
Kufanya aliyotuamrisha Allah ndio ibada. Kuacha na
na kuacha pia, yaani yote mawili, na kuacha.
ni ibada. Yaani kufanya na kuacha ndio ibada. Tayib, nani mwingine atatusaidia? Na hilo limo. Jamani. Sasa watu wawili tu. Mimi nataka wengine, sio lazima wao. Jaribu tena.
Yani acha mabaya kwamba ufanye mema mazuri.
Maneno, vitendo, aha. Umeanza vizuri lakini ukapana break.
Maneno na vitendo.
Aha. Ah, wallahi. Tazama basi juu labda wahi ukae. La haula wala quwata illa billah. Miskin. Al-ibada. Naam imam.
Ibada ni kila kitendo ima kila kauli ambayo inamridhisha Allah.
Naam, yale vitu vitatu. Imamu mjanja sana. Huyu kataja viwili, umetaja vitatu, vimekuwa vitano. Twende na kule. Eh? Kila kauli, kila kitendo kinamridhisha Mungu, kile cha ibada.
Ni muunganiko mwa yale ambayo Allah anayoyapenda.
Naam. Naam. Yaani kila anachopenda Allah ni ibada. Ah, watu wajanja. Wameenea watatu. Al-ibada kuna taarifu nyingi. Kuna definition nyingi. Hizo zote wametaja na zenye zimo. Lakini pako ambayo wanachuoni wetu walichukulia kwamba hii ndiyo msingi.
ambayo mtu anatakiwa aihifadhi, aitembelee. Al-ibada, ibada kwanza moja ni ismun, ni neno, sio verbe. Lakini neno gani? Jami'un, ni neno ambalo limekusanya nini? Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kama alivyosema ndugu yangu, kila anachopenda Mwenyezi Mungu na ameridhia kitendeke. Minal aqwali, sawa kiwe katika matamshi maneno, wal af'ali, au kiwe katika matendo, aldhahira, yawe hayo matamshi hayo matendo yanaonekana dhahiri, wal batina, au yawe hayo matamshi hayo maneno hayaonekani. Mfano matendo saum, mtu akifunga kama hajakwambia hautajua kama kafunga. Dhikri anaweza akazifanya kimya kimya, kisirisiri. Sawa jamani, albatina wadhahira, hiyo ndio inaitwa ibada. Ni jina ambalo ndani yake kuna mkusanyiko wa matamko na matendo anayopenda Mungu na ameyaridhia, ya dhahiri au ya batin. Hiyo ndio inaitwa ibada. Wale watatu wote waliojibu wape na wenye vitabu.
Tauhidi vinavyoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu, sababu naweza tukakuwa hatujui mpaka tuambiwe.
Naam.
Aliha andada arbaba tawahid,
Nini tena hivyo? Rudia.
vinavyoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kipengele aliha andada arbaba tawahid.
Naam. Chukua neno limoja mwayo utafaidika. Andada ni jamo, ni wingi wa neno nid. Nid maana yake ni kila chochote kinaabudiwa kinyume na Mungu. Sawa iwe jiwe, sawa iwe sanamu, sawa iwe jua, sawa iwe ng'ombe. Maana mwa hii dunia kuna watu wanaabudu ng'ombe. India kule wako wanaabudu ng'ombe. Kuna watu wanaabudu sanamu, Budha, sanamu lao kubwa. Kuna wengine wameenda mbali wanaabudu mpaka mwanamke, na wako wanaabudu hata pesa, mali. Mtume aliita abdu dinar, yaani mtu anakimbizana na hela, usimtembezee lingine, yeye ni pesa. Wapo. Kwa hiyo kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, peu importe kitakachokuwa kilivyo, hicho kinachukuliwa kwamba ni kiungu feki, na ndio maana tukasema illa Allah, na katika dini tukaita taghut. Taghut ni kila kinachoabudiwa kinyume na Mungu wa huwa radhi, kisha kikaridhia kuabudiwa. Na kwa nini walitia hii tafsiri kwamba kikaridhia? Ili kumwepusha Isa ibn Maryam na mama yake, kwa sababu hii dunia kuna watu wanamwabudu Isa na kuna watu wanamwabudu mama yake. Lakini kuna swali linakuja, je, mama yake karidhia aabudiwe? Hapana. Au Isa ameridhia? Hapana. Na Mungu amethibitisha hayo mwishoni kabisa, kule mwishoni wa Suratul Maida, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni wa Suratul Maida anasimulia siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu, na mtayaona hayo. Allah atamsimamisha Isa mbele ya watu pale, amwambie ya Isa, anta qulta linnas, wewe ndio uliwaambia watu ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, nichukulieni mimi na mama yangu Maryam Kuwa ni waungu wengine wawili mtuabudu kinyume cha Allah. Isa atajibu kusema qala subhana, atajibu kusema utakasifu ni wako Mola wetu. Ma qultu lahum, wallahi sikuwafunza na kuwaambia kinyume, illa ma amartani bih, isipokuwa kile ulichoniamrisha nikawafunza. Kitu gani? Anibudullah, niliwafunza wakati ule nawaambia muabuduni Allah Rabbi, ambaye ni Mola wangu na ndio kaniumba mimi, wa rabbakum, na ndio Mola wenu kwa kuumbeni nyinyi. Rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, Mola wangu nilipokuwa niko hai niko nao, mimi nilikuwa ni shahidi na nitatoa ushahidi kwa yale niliyofikisha. Falamma tawaffaitani, ya Rab, uliponiondoa duniani ukanipandisha mbinguni, kunta anta raqiba alaihim, Mola wangu wewe ndio ulikuwa surveyor, wewe ndio ulikuwa unawafuatilia, mimi sijui yaliyotokea baada yangu. Kisha anajitoa anambia, in tuadhibhum, ikiwa kama utawaadhibu, fa innahum ibadu, ni waja wako, wamekosea. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka anta al-azizul hakim, hakika Mola wangu wewe ndio al-aziz, wewe ndio mtukufu tena al-hakim, mwenye hikma ya hali ya juu. Baada ya kujibu hayo Mungu qala Allah, Mungu atajibu pale akisema hadha yaumu yanfau sadiqina sidquhum, hii siku ya leo, yani siku ya Kiyama, yanfau, itawanufaisha as-sadiquna sidquhum, wale wa kweli. Ibn Abbas akafasiri aya akasema hadha yaumu yanfau almuwahidin tauhidahum, hii ni siku ambayo itawafaa wale waliokuwa na tauhid, wale waliompokesha Allah duniani, ile tauhid ndio itafanya nini? Itawafaa. Tumlilie sana Allah atujalie tufe tukiwa tuko Waislamu. Ndugu zangu, narudia tena kama navyopenda kuambia mara nyingi, at-tauhid kabla kulli shay. Wallahi thumma wallahi, waleeni watoto zenu, wake zenu, nafsi zenu, kwanza tauhid, tauhid kabla ya mengine. Alhamdulillah, watoto wetu wako wanasonga mbele, alhamdulillah, wengi wamehifadhi Qur'an, alhamdulillah, wanasali, alhamdulillah, wanafunga, lakini wengi kunako tauhidi bado, kunako tauhidi wengi hawajapikika, na madhara yake tunayaona mnako jamii yetu. Na ndiyo maana wakati fulani mnaenda hata kuomba posa, wazazi wa binti hawatizami sana dini, wanatizama sana pato, kwa sababu tauhidi iko chini. Wakati Mtume amesema wazi, idha atakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye ameridhishwa na msimamo wake wa dini, yuko na tauhid na yuko na tabia njema, khuluq, mpeni mke. Na kunako mwanamke unaenda kuoa, Mtume kwenye hadithi akakuchagulia akasema, fadhfar bidhati din taribat yadak, chagua huyo mwanamke mwenye msimamo wa dini ndio uowe, mikono yako itapata baraka. Kama nyumba nyingi leo zinaharibika, tauhidi hakuna. Na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kumiliki nyumba sawa, iwe ni ya kwako au uwe unapanga au unakaa kwenu, lile eneo unaloishi hemo, kama ni chumba kimoja au ni chumba na baraza, wallahi nakuwa pia ni neema kubwa. Na wengi miongoni mwenu mko na TV ndani ya majumba yenu, na kuimiliki TV pia ni neema. Sio kila mtu ana uwezo wa kununua TV. Kama hautakuwa makini kuifuatilia neema hiyo, ujue mkeo na wanao mwa ile TV wanatizama nini kwa muda mrefu. Je, wanavyovitizama vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au ni kinyume? Siku ya mwisho mbele ya Allah, fa anta mas'ul amama rabbil alamin, mbele ya Allah utaulizwa wewe kuhusu ile TV uliweka ndani. Na watoto zetu na wake zetu, kama hatukulitizama hili, kila mtu ni shahidi kwenye nafsi yake. Kama hawatizami vipindi vya dini, vipindi vya mafunzo, vipindi vya habari, ulimwengu unaenda aje, Utawakuta sehemu kubwa wamemili kunako muharramat, vipindi vya masinema, vipindi vya masinema ya seri, wakati mwingine vipindi vya mipira, wakati mwingine vipindi vya miziki, mashindano ya Bongo Star Search mnyumba za Waislamu mpaka saa 8 za usiku watu wamekaa, na wakati mwingine wengine watoto wanashindwa kusali hata sala alfajiri. Allah atatuuliza ndugu zangu Waislamu, kila neema yoyote uliyopewa na Allah, anta mas'ul yauma tusaluna anin naim, siku ambayo kila mmoja ataulizwa kunako neema. Haya mnayomiliki, haya haya haya. Leo kuna nyumba unaingia, kila mtoto aliyobaligh yuko na simu, na wakati mwingine kanunuliwa na baba yake. Si vibaya kama Mungu amekujalia, lakini uwe makini pia kuzifanyia control, maana kuna wengine wanazitumia katika njia isiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Namaliza nikisema, ndugu yangu Muislamu, hakuna fundi wa kumuongoza mwanamke, hakuna fundi wa kulea watoto. Akikulelea nao Allah akakuongozea, utakuwa na watoto wazuri. Na ndiyo maana jenga urafiki na ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe zifanye tu sababu, kisha mtegemee Mwenyezi Mungu. Tuache tabia ya kufuga, lakini tuchukue tabia ya kulea. Wazazi wengi tunafuga watoto, wazazi wengi hatuwalei watoto. Na Allah ametupa watoto ni amana, ni hiba min Allah, ni gao kutoka kwa Allah. Malengo ya Allah ni ili tuwalee. Malengo ya Allah sio tuwafuge. Wazazi wengi wanapotoka kazini, akifika nyumbani, kila mtu ni shahidi kwenye nafsi yake. Wallahi ni mmoja kwa kumi, wallahi ni mmoja kwa kumi. Akifika nyumbani jioni, eti anamuuliza mke wake, watoto wangu walisali, watoto wangu walienda madrasa, watoto wangu walisoma Qur'an. Ni mmoja kwa kumi. Lakini wengi mnavyoulizaga nyinyi wenyewe ni mashahidi sana, mtoto wangu walikula na watoto walikula, kwa sababu wengi mnafuga. Na ukizidisha sana na walilala mchana, mkizidisha sana ni hayo. Yani ni masuala ya kuwagawia chakula kama mfugo na kuwalaza ili wasiumwe, na wakiumwa kuwatibisha kama mfugo. Matokeo mtoto anakuwa haujamsomesha kwenye dini, haujamuhimiza kwenye ibada, maskini ya Mungu unakufa, alafu kesho unakosa hata yule mmoja katika watoto wengi Mungu alikuruzuku ambaye atakuombea dua kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, au waladin salih yad'u lahu, au mpata hata mtoto mmoja atakayekuombea dua. Wallahi thumma wallahi, hauwezi kuvuna kile ambacho haukupanda. Hauwezi kuvuna kile ambacho haukupanda. Pambana leo, uchoke leo, ili kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu aione juhudi. Kikubwa ni nini? Muombe Allah kuongozee watoto wako. Allah akiwaongoza unaweza kumpata hata mmoja kesho akaja kukufaa. Na kama una mzazi na kama una wazazi, watii wazazi wako ili Mungu alete badala na wewe atakayekutii katika kizazi chako, kwa sababu Mtume amesema kama tadinu tudan, kama unavyotendea wengine na wewe utatendewa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ad-din. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aytamina ya rabbal alamin, waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka Allahumma husna al-khatimah. Ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-jannah, wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-jannah, wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a, qalban khashi'a wa amalan salihan mutaqabbalan ya rabbal alamin. Wa na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم.